Akizungumzia maonyesho hayo ya viwanda, amesema wananchi watapata fursa ya kupata bidhaa na elimu juu ya viwanda vya Tanzania ikiwa ni sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara.
Zanzibar kwanza tutanufaika. Kwanza ukitaka kujifunza, ukitaka kuchukua ile, yani kutransfer ile technology, kitu cha kwanza maanake kupitia katika maonesho kama haya. Kuna makampuni mbalimbali.
Mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Bi Latifa Mohamed Hamisi, amesema kupitia maonyesho hayo kutaweza kuonyesha wigo wa soko la biashara kimataifa na kauli mbiu ni tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.
Haya ndio yatayapambanua kwamba Zanzibar tuna viwanda vya aina gani. Kuna viwanda vidogo ambavyo vipo vinashiriki vinaanza. Kwa hiyo wananchi wakija kutembelea, hasa ukiangalia thimu ya maonyesho haya inasema tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, na lengo lake ni kampeni ya kuwajulisha Watanzania tuna bidhaa gani na wapende kuzitumia.
Kwa ajili ya kuwaelezea taratibu muhimu ambazo wanapaswa kuzifanya pale ambapo wanaanzisha viwanda ama wanapoendelea na biashara.
Nufaika kwa kuweza kuuza na kuzitangaza bidhaa zangu ambazo bidhaa zinazotengenezwa na raw material zinazotokana na hapa hapa.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.